Lima.
Ndio.
Niliugua mwaka 2018 nikiwa form 4.
Uliugua
Ndiyo, tangia nimeanza form 1 nilikuwa nakuwa wa kwanza mpaka form 4 mwezi wa 7.
ukaanza kuumwa.
Nikaanza kuumwa, nikazunguka mahospitalini. Mama mkubwa akamwambia bibi anaishi huku hivi, anilete huku. Ilikuwa ni mwezi wa 9, nije nikanyage mafuta Jumapili.
Ndio.
Bibi akanileta hapa nikakanyaga mafuta, na kabla ya kuja hapa nilipakwa mafuta nikapona kabisa.
Ulipakwa mafuta, uliletewa mafuta ukapakwa, ukapona.
Nikapona.
Alafu kaja ukakanyaga mafuta.
Nikaja nikakanyaga mafuta. Alafu siku moja nikaja hapa, sikumbuki ni ya katikati, lakini ya kuaga niende nirudi shule. Nilipokuja hapa mchungaji akaniombea na akanibadilisha jina, akaniita Joyce.
Ndio.
Akaniambia nitapata 1. Lakini nikamwambia shule yetu tangia imeanza 1982 haijawahi kupata 1 mpaka mwaka 2018.
Nilikuwa nakwambia, nilikwambia utapata 1, ukasema shule yetu haijawahi kufikisha kupata mtu wa 1 toka
Pata 1. Toka imeanzishwa mwaka 1982.
Toka imeanzishwa hakujawahi kutokea mtu aliyepata 1. Nikakwambia utapata 1.
Ukaniambia kuanzia mwaka huu 2018 mtapata 1. Na niliporudi shule tukafanya NECTA hiyo mwezi wa 11. Yaani matokeo yetu tulipata 1, tukaishia division 3, hamna 4 wala 0.
Hamna 4 wala 0.
Na wote tukachaguliwa advance.
Hallelujah. Wote wakachaguliwa. Nasema kupitia wewe shule yenu inaweza ikafaulisha watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen brother.
Kwa majina yangu naitwa Abubakar Hussein.
Abubakar Hussein, tuambie.
Mwaka jana wakati nipo darasa la tatu nilikuwa mtu wa pili kutoka mwisho.
Ulikuwa wa pili kutoka mwisho. Na kulikuwa na watoto wangapi?
Ndiyo. Kukawa na watoto 390.
Ukawa mtoto wa 289.
Ndiyo.
Hai. Aha.
Lakini nilipokuja hapa katika kongamano la kukanyaga mafuta, mamangu alinileta nikawa mtu wa tano mwaka huu.
Mwaka huu umekuwa wa tano.
Majina naitwa Dorcas Julius.
Ndio Dorcas.
Tangia nimeanza darasa la nne sikuwahi kushika 10 bora.
10 bora tangu umeanza la 4.
Ndiyo. Nilikuwa nashika nafasi ya 100.
100. Sasa ulikuja hapa kwenye maombi lini?
Baba alinileta kukanyaga mafuta hapa. Nilivyotoka kukanyaga mafuta nikawa mtu wa tatu.
Watatu.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kutoka 100 kuwa watatu, pokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Neema Mashaka.
Ndio Neema. Unaitwa?
Neema Mashaka.
Haya, tuambie.
Nilikuwa mtu wa 100.
Mtu wa 100 shuleni. Aha.
Mama akaja akaniita kwenye kongamano la watoto.
La watoto hapa, kongamano. Nini kimetokea sasa?
Nimekuwa mtu wa kwanza.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Debora Emmanuel.
Ndio Deborah.
Mwaka jana nilipokuwa form 2, katika mitihani yangu nilikuwa napata division 3, division 4.
Ndio.
Lakini nilipofanya mtihani mwezi wa 11 NECTA nikapata division 1.
Division 1. Kwa nini? Ulikuja kwenye maombi au ilikuwaje?
Mama alikuwa ananiletea mafuta ya upako.
Ukapata division 1.
Ndio.
Piga Yesu makofi. Nenda ukafanikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jacqueline Swai.
Ndio Jacqueline.
Nilikuwa nimeanza form 1, nilikuwa nakuwa naongoza, nakuwa wa kwanza.
Ulikuwa wa kwanza.
Form 2 nikaongoza shule nzima. Sasa ikaja form 4 mwaka jana 2019, nilivyokuwa nasoma, yani usiku nasikia kichwa kinaniuma, nikisoma macho yanauma, yani nakuwa na uvivu, yani pepo la uvivu la usingizi.
Eh? Ukawa wangapi?
Nimekaa, nikaja bibi yangu akaja hapa kwa Mwamposa, akachukua mafuta nikawa napaka usiku, yani nasoma. Bahati nzuri nimefanya mtihani wa NECTA mwaka jana, nimeongoza shule nzima, nimekuwa wa kwanza.
Shule nzima.
Pia matokeo yalivyotoka nikawa naomba Mungu nipangiwe division, yani nipangiwe kombi ambayo naipenda PCB.
Nikaa tunaandika maombi kwenye karatasi, shangazi yangu anakuja analeta karatasi, tunaandika maombi, tunaomba, bibi yetu anatufungulia TV, tunaangalia kipindi cha Mwamposa.
Umepangiwa.
Bahati nzuri wiki iliyopita nimepangiwa PCB.
Pigia Yesu makofi.
Right now is our time to